Matokeo ya jana, Simba amevuna alama moja, na tukitazama kwenye msimamo bado wapo nafasi ya tatu, wakati awali hapa tuna ndio.
Kwa usahihi ni kwamba sio wamevuna alama moja, wamedondosha alama mbili.
Ndio.
Na kwa walivyocheza wamevuna alama moja.
Kwa walivyocheza.
Kwa walivyocheza wamevuna alama moja.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Mimi nimetumia lugha ya kudondosha kwa sababu kwao ilikuwa ni muhimu sana kupata tatu.
Ndio.
Kwa sababu baada ya kupata moja kunamfanya yeye rasmi kuwa nafasi ya tatu hata akicheza michezo yake miwili iliyokuwa mkononi.
Ndio.
Kwa hiyo alizihitaji zile ili aendelee kuweka mazingira sawa kwenye msimamo wa ligi.
Na hapo tukiongezea hata akishinda hiyo michezo miwili Simba atakuwa na alama 53.
Lakini pia Nasri yuko sawa kwa performance. Maanake yuko nyuma ya Azam.
Yuko nyuma ya Azam FC.
Na ndio maana nikasema kwamba amedondosha kwa sababu alizihitaji ili aendelee kujiweka sawa pale. Kwa kitendo cha yeye kuvuna alama moja kwenye mchezo wa jana kunamfanya rasmi saizi yeye ni watatu hata michezo yake ikikamilika yani.
Ndio. Hii inatupa tafsiri gani kwa msimu huu wa 23-24 kwa upande wa Simba kwenye ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania? Wewe tayari usha wapa Yanga ubingwa?
Kwa sababu mathematically bado Yanga hawezi kuwa bingwa kihesabu.
Ndio.
Lakini ukisema uje uweke kwenye matarajio na matazamo, of course Yanga ana 80% sasa.
Okay.
Umeelewa? Yani asilimia zake zimezidi kupanda. Na kwa bahati mbaya sana najua inawezekana hata watu wa Azam wakawa wanajisikia vibaya. Yaani kwa nini akidondosha Simba pointi mnaona Yanga ndo ana nafasi ya kuchukua? Kwa nini sisi hatupo hapo na tuko kwenye nafasi ya pili? Hilo ni swali la msingi ambalo watu wa Azam wanaweza kauliza. Kwani sisi hatustahili kuzungumzwa kwenye sentensi ya ubingwa? Na moja kati ya watu ambao wanazuia habari ya Yanga kuelezwa kwamba ni bingwa msimu huu ni Azam ambaye yuko kwenye nafasi ya pili, ambaye mathematically hesabu zake pointi anaweza kuzifikia alizokuwa nazo Yanga kwa idadi ya michezo iliyosalia.
Na wewe una matumaini na Azam FC katika swala la ubingwa?
Umeelewa? Sasa hapo ndo panapokuja changamoto. Nikikumbuka ubingwa wao wa mwisho waliuchukua lini na mpaka leo nije kuwaweka kwenye hiyo sentensi ni swala lingine. Lakini kiuhalisia lazima ni appreciate na lazima niwape credit kwa namna ambavyo wamefanya msimu huu so far.
Ndio.
Wameonekana kuwa a more serious club kuliko misimu michache iliyopita. Na kama wakimaliza kwenye hiyo nafasi ya pili, let's say msimu huu, let's say wamemaliza kwenye nafasi ya pili au wameenda mbio za ubingwa mpaka dakika mwisho na pengine kuwa mabingwa, hatuwezi kujua lolote litakalotokea. Ila wakifanikiwa kumaliza in between au above hawa wote wawili kati ya Simba na, wakimaliza katikati ya Simba na Yanga au juu ya wote wawili,
Ni mapema sana kutoa tathmini kwamba kuna mabadiliko yoyote. Simba ya Mgunda lazima awe na time. Manake kuna message hapa wanasema mgonjwa bado hajapona, hali yake ni ile ile tu.
Yaani Mgunda kama kuna kazi ngumu ambazo atakuwa amewahi kukutana nazo katika karia yake ya ukochi, hii ya kuiongoza Simba itakuwa ni miongoni mwao. Kufundisha ile group la wachezaji la Simba ni moja ya kazi ngumu sana ambalo mimi naamini Mgunda atakuwa amekabiliana nao.
Ndio.
Kwa ajili mimi jana nimeangalia mechi ya jana ya Simba, lakini nilikuwa sijui hata naangalia nini. Yaani nilichokuwa nakiangalia jana nilikuwa sikielewi serious. Kwa ajili nilikuwa sioni chochote ambacho Simba alikuwa anaweza kukifanya. Kwa walivyokuwa wanacheza jana Simba, kilichowaokoa angalau kupata yale magoli mawili ni quality ya mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana hakuna goli la kitimu pale.
Yeah.
Lile goli ambalo amelifunga Onana sio goli la kitimu, imepigwa tu simple pass, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anatarajia kuna goli litatokea pale. Amemzidi nguvu na ubora Derrick Mukombozi, ameenda kufunga goli. Ama lile goli la Balua ni individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini hakuna goli at the team. Na jana kuna kipindi hata Simba wana uongozi wa zile goli mbili, kwa ukubwa wa club za Simba, game management ilikuwa inahitajiwa kwamba tayari tuna goli mbili hapa, tuna alama tatu zipo mkononi mwetu, tudumishe tu kukaa na huu mpira, tusiruhusu mazingira ya kupishana mara kwa mara, tupasi huu mpira, tufanye uwanja uwe mkubwa kwa Namungo. Lakini hata game management kwa upande wa Simba ni ngumu, na ndio maana ulikuwa unaona kuna muda Ngoma alikuwa anawaambia wenzake mtulieni. Kuna kipindi akakaa na mpira kama sekunde 30 hivi kupoozesha mashambulizi, lakini mpira ukifika kwa wenzake tayari rushing situations zimeanza, watu wanapishana tu moja, uelewi nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo Mimi nimeangalia ile game jana ya Simba yote, sijaelewa, yani hata kuelewa nini ambacho nimekiangalia kuambia watu kwamba hichi ndo ambacho walikuwa wanakifanya jana Simba sikifahamu. Na kusema ukweli, game ambayo ameicheza jana Simba na game ambazo wamekuwa wanacheza Mtibwa kwa season hii, timu ambayo ipo mkiani kabisa mwa mashindano, ni same same. Yani kwa walichokicheza Simba jana hakina tofauti yoyote na anachokicheza Mtibwa season yote mpaka Mtibwa anakuwa wa mwisho kule chini kabisa ya msimamo. Kinachookoa Simba season hii ni hiyo quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini sio ambacho anakifanya uwanjani. Gaps ni nyingi sana. Jana walimfanya yule Yahya Semtawa, yule kiungo wa Namungo, yani kuwa kama labda kama Pacome yani. Yani ulikuwa ukimwangalia yule Yahya unasema huyu kama ana level ya Pacome kwa jinsi ambavyo Simba alikuwa anaacha gaps katikati ya uwanja. Domayo ambaye mimi nilisema hapa jana amechoka, yani jana aligeuka labda kuwa kama Khalid kwa jinsi ambavyo alikuwa anachagua pasi azipeleke wapi, anazipeleka tu. Hakuna pressure yoyote pale. Kilichowafanya labda jana Namungo asiondoke na alama tatu labda ni huo ufinyu tu wa quality, lakini kama angekuwa na quality fulani kama aliokuwa nayo Ihefu tu, Simba jana alikuwa anakufa ile mechi. Na ndio maana kwenye zile dakika 10 15 za mwisho ulikuwa unaona kabisa kuna kipindi Simba walikuwa wanakaribia kuconcede wao goli la tatu. Kina Kennedy ni kama pressure ilikuwa ishakuwa kubwa sana ya mchezo. Kwa hiyo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya ile mechi ulikuwa huelewi chochote ambacho Simba alikuwa anakifanya. Na kusema ukweli, Mgunda hawezi kuja kwenye vyombo vya habari na kusema, lakini naamini ukipata ile private ya kuongea na Mgunda atakwambia tumpe tu mechi 3 4 hivi, lazima atakiri kwamba hakuna kazi ambayo ni ngumu ambayo amekutana nayo kwenye karia yake ya ukocha kama kuiongoza hii Simba ambayo amekabidhiwa hivi sasa.
Okay.
Sports Arena.